Wanaachiwa, wanatoa chochote. Hii haikuwa kama sera. Tumezungumza vita vya Badri, ndo vita vya kwanza ambavyo Mtume kapigana na wafuasi wake. Lilikuwa ni muda mfupi baada ya hiyo hijra, hawajaseto vizuri pale kwao Madina. Hakuna kambi ya jeshi wala hakuna listi ya kwamba hawa ndio askari wetu. Pakitokea vurugu, mwanamume yote anaweza kushika silaha, anaambiwa twende. Ugomvi ule na nguvu ya adui na mazingira yale waliokuwa nayo, kuwaweka watu kama wale waliowashikilia kwa wao ni tatizo. Tumezungumza hapa last time, labda wakati nitapokuja kusoma hii aya nirudie tena. Mtume aliweka shura na maswahaba wake, tuna mateka hawa, tufanyeje? Kapata rai mbalimbali zinatofautiana, na ndio inavyokuwa tukiweka shura, rai zinatofautiana, lakini kiongozi husikiliza rai zote, alafu akatafuta nzuri yao, sema nimeikubali rai hii, au anaweza akaziacha zote za waliotoa rai akatoa ya kwake kwamba itakuwa hii ndo nzuri zaidi. Lakini madamu wamekaa shura na jambo hili ndilo walilohusiwa, itakuwa wamejitahidi kutafuta ufumbuzi sahihi muwafaka wa jambo lao. Ni vile tu alipotaka ushauri kwa Omar, Omar akamwambia Rasulullah, hawa watu tuwakate vichwa. Na nilisema sababu yake ni kwamba Omar ni mwanajeshi, ni militiaman, ana uzoefu wa mazingira haya, kasoma hali yao wao, jamii yao, uadui uliopo, nguvu ya adui na mazingira walionayo. Sema hawa watu ni tatizo, tumefanikiwa, wamekufa waliokufa, na hawa wasibakie salama, wauawe kwa usalama wetu sisi. Lakini ubinadamu, huruma ya Mtume na masahaba wengine ikaja, hawa ni ndugu zetu, hichi kilichotokea pengine weshasoma, tuwatoze fidia, tuwaachie warudi nyumbani, labda watabadilika. Waliwategemea kheri, lakini aya ziliposhuka wakaambiwa hiyo kheri mliotegemea kwa watu hawa haipatikani. Hicho tu. Lakini kwa sababu mlishauriana, mlifuata utaratibu, nimeshasamehe. Kama si utaratibu niliokushajiandikia, mungelipata nyinyi adhabu. Maana nimesema mara nyingi tu, Madina haina kambi ya jeshi wakati ule, wala mtume mwenyewe kama ndo tumwite rais wa nchi hana listi ya askari kwamba kuna kambi za ulinzi, maeneo ya kuweka maabusu na nini, hamna. Aina ya watu walio wenyewe wametoka Sasa hili linakuwa ni balaa. Kwa mazingira haya hukupaswa kuwashikilia hawa watu, ilikuwa umalizane nao tu, lakini kwa sababu ndo mmeshaamua hivyo, basi tena fanyeni mlivyoamua, ndo nilivyozungumza. Lakini sio kwamba ndo suna utaratibu wa zama hizo, kila wakiwapata wawaue. Kaambiwa angalie na mazingira, hawa watu ni tatizo, ule usalama wako ni muhimu sana. Yaani kaja mtu kakuvamia nyumbani kwako, ana SMG, ana shotgun, ana bastola mbili, ana hivi, alafu unajitokeza wewe ndo nani, anakupigia mbali risasi. Jipange, huyu mtu yukoje? Na wewe nyumbani kwako hukosi uchochoro wa kusema nikijibanza hapa hanioni, nitamtia japo mafuta taa ya macho, alafu nimnyang'anye hii mitutu. Si uko kwako? Usalama kwanza. Kwa sababu za kiusalama, mazingira ya pale hakupaswa kuwashikilia wale watu. Wale watu tatizo ni pale tu, lakini kaambiwa mkeshakuwa mna nguvu, mnao uwezo wa kuwadhibiti, hapa tena sitisheni mauaji, washughulikieni kibinadamu, weka jela, na una hakika nina uwezo wa kumweka hapa, hatoki.
Yote ndo wamefundishwa tangu wachanga. Hiyo dola ya Kiislamu changa wamefundishwa mbinu. Katika mazingira haya huwezi kufanya jambo hili, hapa ulipaswa ufanye hivi, hapa hutakiwi kufanya hili, tanguliza hili kwanza. Wamelelewa hivyo hivyo mpaka hatimaye Uislamu umekuwa na nguvu na ukatawala. Umenielewa vizuri? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.